Wageni wangu tayari washafika studioni, lakini kabla sijawajulisha kwako, napenda nikukumbushe tu swala ambalo tunajadilia asubuhi hii ya leo. Tunauliza hivi: je, ni sawa viongozi wa kisiasa wanapopokezana uongozi kwa watu wa familia yao? Je, ni sawa viongozi wa kisiasa wanapopokezana uongozi kwa watu wa familia yao? Ndilo swala tunalojadilia. Wageni ambao wanajumuika nami basi kuweza kuzungumzia swala hili kwa kina, tutaanza na ladies first, yule ambaye amekaa karibu na mimi sana, tuweze kumtambua, tueleze anajishughulisha na nini na yeye ni nani.
Mimi ninaitwa Wangari na niko mwakilishi wa Uwezo Fund kutoka ward ya Nkaimurunya ward ambayo iko constituency ya Kajiado, Kajiado North in Kajiado County.
Ehe.
Yes.
Alafu zaidi ya hapo?
Zaidi ya hapo, ninawakilisha vijana katika hiyo ward ambayo ni ward kubwa sana upande wa Ongata Rongai, but pia ni ward kipekee na pia ninavie 2017 kukuwa MCA.
Amen. Hiyo ushapata.
Yes. Yes.
Ehe, upande wa mwisho.
Kwa majina mimi naitwa Dennis Anyoka Muturi. Mimi ni wakili. Nafanya kazi yangu ya wakili hapa Nairobi, lakini pia niko na ofisi kule kwetu Nyamira na Nakuru pia. Yeah.
Zaidi ya hapo?
Zaidi ya hapo mimi ni nania ya kuombea kiti ya ubunge katika eneo la West Mugirango, inshallah Mungu akitufikisha mwaka 2017.
Ehe, kwa hivyo hawa ni viongozi watarajiwa. Mwakilishi wa Uwezo Fund, wakili, kwa hivyo pia ni wale ambao wanatarajia kuwa viongozi baadaye, na ndio maana tunazungumzia swala hili la leo. Kwako wewe Wangari, watu wengi Rongai pale unapowakilisha wanakujua kama Wangari, mimi nakuita Immaculate lakini wanakujua kama Wangari.
Ndio. Yes. Ndivyo.
Kuhusiana na swala la leo, je, ni sawa kwa uongozi kupokezwa katika watu wa familia moja? Tumepata kujionea hapa nchini Kenya na hata katika mataifa ya nje, ni sawa ama si sawa?
Kwa upande wangu sioni ubaya kwa sababu kama mtu anayo potential ya kuweza kufanya hiyo kazi ambayo anaweza kuwa amepewa, sioni ubaya. The only thing yenye ninaona ikiwa mbaya ni kuwa huyu individual ambaye amepewa hii kama tuseme kazi ya MCA, tuseme babake alikuwa MCA naye anakuja anachukua, tuseme kama mimi Wangari babangu alikuwa MCA na mimi nachukulia, then inakuwa niko incompetent. So siwezi wasimamia raia ambayo nimepatiliziwa niweze kuwafaidi. Naona hapo patakuwa na shida. Lakini kama huyu ni individual ambaye tuseme kama wakili hapa, amesomea wakili, amekuwa na experience ya kuwa ako na kazi ya kufanyia raia kazi, sioni ubaya hapo. Yes.
Kwako Dennis unasema vipi?
Maureen, ukisema kupokezana uongozi, kuna maana mbili. Kwanza kuna ile hali kwamba mimi nilikuwa kiongozi alafu baadaye nampa kijana wangu ama dadangu ama mtu wa ukoo wangu. Nampa tu, namfanyia kazi, nampatia uongozi. Lakini hapa Kenya hatuna ile hali ya kupokezana sana sana. Ni kwamba sheria ya kikatiba kuna ile hali ya kupiga kura, una register kama voter, alafu baadaye watu wanapiga kura. Kila mtu ana haki kikatiba kuwania kitu chochote kile. Kwa hivyo kama tuseme mke wangu ama ndugu yangu ameamua kuwania uongozi, watu wakampenda, sioni makosa hapo. Lakini sidhani hiyo ni hali ya kupokewa, sijampa, ni watu wamemchagua. Kupokezana ni kwangu vile naona ni kama niamue mimi nimetoka ile nimefanya, nimekuwa member of parliament ama nimekuwa MCA ama governor, baadaye namchagua tu mtu tunampa kiti. Kama ile uongozi wa kitambo ile tulikuwa tunasema hereditary, ile king, baadaye tunajua kijana mkubwa ama mdogo ndiye atakuwa automatically king.
Ehe.
Hatuna ile kikatiba, hatuna hali ya uongozi kama huo. So hakuna kupokezana strictly speaking. Ni ile kwamba kuna anapendekezwa na ni haki kwa kila mtu.
Anapendekezwa mtu wa familia.
Kuna vile mimi na haki ya kukupendekeza Maureen, wewe tukiangalia women rep vile pale kwenu unaweza weza, na mimi nakupigia heko kwa watu, naongea mambo yako, baadaye watu wanakukubali. Hakuna makosa pale. Lakini tuangalie hivi, iwapo mimi nilikuwa kiongozi na nimefanya kazi, wale watu wako karibu na mimi wataona uongozi wangu, most likely wakiwa viongozi watafanya kazi kama nilivyokuwa nafanya.
Kwa sababu hivyo ndivyo wameniona. Huu ndio uongozi wameona, mentorship hiyo ndio wameona, hawana chochote wameona kingine.
Mm. Mm. Mhm.
Pia tukumbuke kuna ile personal character ya mtu ambayo inaweza shape the approach.
Mm.
Kwa hivyo kwa wale ambao wanapigia kura watu kama hao, lazima uangalie what is going to be the difference.
Mhm.
Kuna tofauti gani mtapata ukiweka huyu kiongozi kutoka hiyo familia?
Mm. Mhm. Mhm.
Vitu viwili. Mwanzo inaweza kuwa kwamba kama kiongozi yule alikuwa na shida zake na hao watu wa karibu naye ndio wameona uongozi ndio mzuri, hayo hayo ndio mtapata baadaye.
Mhm.
Kwa hivyo lazima muangalie hilo swala.
Eh.
Pili, the level of influence inabaki katika ile jamii moja.
Hapo sasa ndio nilikuwa nataka kuelekea, maanake hao wengine watapata nafasi vipi? Maanake ukishakuwa mwanasiasa umetambulika, uwe ni gavana, iwe ni seneta, ama pengine hata rais, ukipendekeza mtu useme huyu naamini anaweza kusimama, hata kama ni ndugu yangu, ni mtoto wa nani, kwa sababu na ile influence watu wengi wanaweza wakampigia kura. Lakini je, hawa wengine? Wangari, unaona vipi?
Unajua Maureen, jambo ambalo tunasahau ni kuwa hakuna mtu ambaye amesurutishwa.
Mm.
Yeah, like pushed.
Kupiga kura.
Amekuja akasema huyu ndo ninaona anafaa.
Eh, eh,
Sasa wewe mpigaji kura ukaenda ukarusha kura yako.
eh.
Sasa hakuna gun yenye ilikuwa kwa kichwa ikasema fulani lazima mrushe hii kura.
Mm. Mhm.
So naona kupiga kura ni hiari ya kila mtu.
Mhm.
Na kama tumefika kiwango kama country tunaona huo ni uongozi mbaya ambao wa kusurutisha watu ama uongozi wa kusema tunataka succession, then sisi tuko na right na tuko na sauti kulingana na kura yangu, kwa sababu ni siri.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Naweza kuwa kwa sababu sisi tukiwa kama wanasiasa ambao ni watarajiwa wenye hata tukienda, unajua tunaenda mikutano, tunataka kuchaguliwa, watu wanasema watatuchagua, lakini hatujui haswa kuwa watatuchagua.
Mm. Huoni pengine inakuwa kwa kiasi fulani unfair kwa viongozi kama nyinyi ambao Wangari watu hawakujui, Anyoka watu hawakujui.
Yes. Yes.
Mtu akisimama pengine na jina Odinga na wewe Wangari umesimama na wewe Anyoka umesimama, huoni huyu Odinga anaweza pata?
Yes.
Ama pengine mtu amekuja na last name Uhuru Kenyatta, huyu pengine anaweza kapata kwa urahisi kuliko wewe ambao hutambuliki, hujui familia, watu hawajui familia yenu ni gani.
Mm. Ndio. Ndio, imekuwa unfair, hapo nitakubaliana na wewe.
Mm.
Lakini naona mwelekeo ambao tunachukua kama country, mambo yanaenda kubadilika.
Mm. Mm.
Ndiposa unaona viongozi kama sisi hata young leaders tukirise up. Kwa sababu tumefika kiwango sasa tunaona na tunasikia, na sasa hatutaki uongozi wa aina ambayo ni unakuja ukiwa kiongozi unashurutisha raia lazima huyu.
Mm. Mhm.
Na tukiangalia vile tunaona huyu mtu hakuna barabara ambayo anatuongoza.
Mm.
So it is unfair, lakini tuna rise na tunaenda kuondoka kwa huo mtindo ambao umekuweko.
Mhm. Mm. Mm.
So ile ambao ninajua ni wale wao ambao wamenafikiria hata 2017 watatukuja kutuambia ndivyo.
Watasimama na majina ya familia. Eh.
Na even mahali ambapo tunaenda si kulingana na party.
Mm.
It is personality.
Mhm.
Personality yako iko aje, kama vile mheshimiwa mtarajiwa tumesikia akisema the level of your character, unaona tabia yako, influence na mambo ambayo umefanyia raia.
Mm. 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 Mm.
Pia Maureen, tunaona viongozi ambao wanataka kuraise wengine na wale ambao tumekuwa tukiambiwa tupeane, wamekuwa uongozini.
Mm. Mm.
Tuseme kama presidential aspirants.
Eh.
So wale ambao wanasema bado wanataka kurudi.
Mm.
Sasa tunajiuliza umefanya nini? Na wale ambao wako mumefanya nini?
Eh, awali. Mm. Mm.
So muda unaisha, mlengo ambao watu walikuwa nao unaenda kuelekea kuisha.
Mm.
So we are getting to a new era.
Sasa kwako Bwana Anyoka, kuhusiana na swala hili, kwa iwapo pengine kiongozi atapendekezwa na ni kiongozi pengine ambapo familia yake inatambulika, ni watu ambao wamekuwa katika siasa kwa miaka mingi, kwa mwananchi awe ataangalia mambo gani katika huyu mtu kabla kumchagua, kupiga kura yake na kumchagua katika position yoyote ile?
Mwanzo kabisa ukiangalia hii katiba yetu mpya, ukiangalia kifungu cha 10, article 10 ya constitution, kuna principles of good governance, na kuna pia ukiangalia katiba generally inapeana specific provisions zile za kusema ni nini mtaangalia, what do we need as a nation, kama nchi tunahitaji nini, ni nini tutaangalia katika uongozi, katika mamlaka.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
One of kitu kimoja kati ya vitu vingi ambavyo vimetambulika pale katika katiba ni kwamba lazima kuwe na fair distribution of resources.
Mhm.
Iwe kwamba kuna regional balance.
Mm.
Isiwe kwamba sisi mahali fulani familia yangu ndio tuna kila wakati kiongozi, kila wakati kiongozi.
Mm.
Regional balance must be taken into account. It's a constitutional requirement.
Mhm.
Imepeanwa pale katika katiba yetu mpya.
Mm.
Nadhani wale ambao ni walikuwa wataalamu katika kutengeneza katiba pia waliangalia kuna vile mara nyingi naweza kuwa kwamba, kwa mfano nitumie tu mfano the first family, Kenyatta family, kwamba they have wamebarikiwa na uwezo, wako na mali ya kutosha kufanya siasa, kujiendeleza bila hata hizo mambo yote, kwa sababu ya historia ile kwamba wamekuwa katika hali ya uongozi, exposure ilikuwa pale, watu wakasoma, opportunities ambao wengine hawakuwa nazo.
Mm. Mm. Mhm. Eh. Mm. Mhm. Mm. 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 Mm.
So regional balance inasaidia kwamba lazima uangalie sehemu zingine pia, isiwe kwamba we are concentrating that power, that energy, those resources kwa familia moja ama sehemu moja tu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hiyo ndio kitu moja watu lazima uangalie, lakini si makosa.
Mhm.
Kwa mfano mtoto wa Uhuru Kenyatta akisimama urais kesho mpigie kura 2035 labda makosa si yake, yeye akasimama tu mkaamua kumpatia nini kura.
2035 pengine. Jomo asimame. Eh. Eh.
Lazima iwe kwamba ni wapiga kura, wananchi wanaangalia, wakumbuke kuna what we call regional balance, so that kila mtu kila sehemu ipate ile distribution of opportunities, kwamba hata level ya exposure watu wengi hawaoni maana ya kusema kwa nini tuseme kwa mfano tungependa sana labda president awe ametoka sehemu fulani.
Mm. Mhm. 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 Mm.
Kuna level ya exposure, kuna mambo ambayo unapata labda rais katika ile hali yake ya kwa binadamu, si kama rais, kama Uhuru Kenyatta yeye binafsi akienda kutembea nyumbani, anaenda kwao pale, napata marafiki wa kawaida.
Mm. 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 Mm.
Yeye kama Uhuru Kenyatta, si kama rais, atakuwa na marafiki wake, atakumbuka, ah, kumbe nilikuwa France, kuna these opportunities, wakiongea kama marafiki, ambayo that opportunity is not available kwa mtu ametoka kwa mfano kule Mombasa sehemu fulani, kwa maana pale ziko hataenda pale katika hali ya kupumzika.
Mm. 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 Eh. Mm. Ehe.
Kama tuseme West Mugirango, kuna sehemu fulani ambayo tumepata member of parliament every time wanatoka pale sehemu moja, every time wanapata kwa member of parliament every year for the last 50 years.
Mm. Mm. Kutoka sehemu moja. Eh. Mm.
Hiyo sehemu tu ndiyo imetupa kiongozi.
Mm.
What is the impact? Kwamba yeye akija nyumbani hafiki kwetu, yeye anaenda kwao pale.
Mm. Mm.
Katika ile hali yeye binafsi, si kama member of parliament, as an individual, watu wana interact wao ni wale wa karibu kwao, anaweza pata opportunities.
Mhm. Kwa hivyo mwisho wa siku
Mwisho wa siku ni kwamba ataeleza watu wale wa karibu the opportunities will rise.
Mm. Mm.
Tukumbuke hivi pia, kama rafiki wewe utakuja kunitembelea nikiwa mbunge, nikiwa mbunge utakuja kwetu, kwetu ni pale mahali ninatoka.
Mm.
Sasa ukifika pale utaona, oh, kumbe mahali sehemu hii inahitaji, utakumbuka kuna kitu fulani unafanya nini, unahitaji.
Mm.
That influence is distributed, si kwamba ni pesa tu, that influence inakuwa distributed.
Mhm.
So si vyema kama regional balance is not considered. So na hiyo si kiongozi yule amesimama, kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kusoma, kuuliza kura na kupewa kura.
Ehe. Mhm. Mhm.
Ni wananchi kuangalia na kujifunza na kujua kwamba lazima tuangalie one issue ambayo ni ya muhimu. Kuna nyingi zingine, regional balance.
Mm. Regional balance ni muhimu, maanake sasa kama alivyosema, nakubaliana naye kuwa ukienda pale wale watu wa eneo lile ndio wanafunguka ubongo, wanafunguka kiakili, wanaweza kujiendeleza zaidi kuliko hawa wengine ambao hawajawahi kutoa kiongozi maishani, eh?
Yes.
Na kwa hivyo kwa mwananchi basi inapofikia hapo afanye vipi? Pengine ndio kuweza kuangalia kuwa huyu ni kiongozi mzuri, huyu ambaye naweza kumchagua. Jukumu la huyu kiongozi, hata kama pengine atakuwa anakuja pale na jina la familia, anafaa kuwajibika vipi? Anafaa kuwawakilisha vipi hawa watu ambao wamemchagua katika sehemu yake?
Kwanza ni nasikia kwanza nikataane na kwanza jawabu ambayo mwenzangu ametoa hapa kuhusu regional balance.
Eh, eh,
Ni kwa sababu kama mimi nikiwa Wangari nimetoka eneo la Central.
eh,
Na eneo hilo ambalo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anatoka, nikiangalia hata kama anaweza kuwa ni rais, mara mingi hata kama anasafiri nyumbani, atasafiri kwa boma yake.
eh, eh, eh. Mm, mm.
Kumuona ni ngumu.
Hakuna wale watu wanaokuja kumuona hapo.
Kumuona ni ngumu kwa sababu one, rais amelindwa hata na ulinzi.
Eh. Mm.
So community kuenda hapo ikuwe wataongea na yeye awaambie ametoka France ama wameongea nini, hiyo ni jambo ngumu. So kwa nini ninasema hiyo?
Kwa sababu tuko na viongozi mashinani ambao wanawakilisha hawa raia, ambao ni kina Wangari watarajiwa wa kesho MCAs, ambao wako na influence and resources na wamechaguliwa na raia.
Akina MCA sasa.
So regional distribution sioni ikiwa ni jambo ambalo inatimiza sana kuwa ati that community inasaidika. Another thing, tuko na ma MPs ambao pia kuna pesa ambazo zinadevolviwa mashinani. So if as a country kuna mambo ambayo yamefail, wacha kwanza tusiangalie kiongozi na jina ama eneo ambalo ametoka. Tuangalie wale ambao tuko nao chini. Hao ndio wana fail.
Wao ndio wenye wajibu sasa kuhakikisha.
Ndio wana fail, ndio wako na resources, na ndio ambao wako na influence, na ndio ambao wako na touch ya community.
Iwapo pengine ni MCA ama ni mbunge ama ni governor, majukumu yake ni yapi kwa watu wa eneo lile ambao anawakilisha? Wewe ni MCA mtarajiwa, tueleze kwa ufupi jukumu lako kwa yule mwananchi, wale ambao wanatazama, wengi wao huwa hawajui MCA anafanya kazi gani, mbunge anafanya kazi gani, seneta, mimi pia ni mmoja wao, seneta sijui anafanya kazi gani, gavana. Kwa hivyo leo tutakuwa tunaelimishana MCA, ile kazi ambayo natarajia kufanya mwaka ujao.
Kazi moja ni kuhakikisha ninawakilisha wananchi ambayo nitapewa na wakinipa hii kazi, na ni kuwakilisha katika bunge ya county, kwa sababu pia MP the same thing anawakilisha watu wake kwa bunge la national, and ni kuwa represent mashida zao, mambo ambayo wamenituma, kwa sababu nikiwa kiongozi mimi ni mtumwa. Mara mingi tunasahau hiyo kuwa sisi ni watumwa, lakini tunachukua jina kiongozi, kwa hivyo tuna wakalia, ni kama kukosa jina mzuri kwa Kiswahili. Tunawakalia raia, tunasahau wao wanafaa kututuma. Na ingine ni oversight, ambayo ni kuhakikisha zile fedha ambazo ziko kwa county zinahitaji kufanya projects ambazo raia wamesema niwakilishe projects ambazo wanazohitaji, kama kuwa na maji.
Kwa hivyo wao wanakuja kwako kama MCA, kama kiongozi, wanakuambia katika ward yao Nkaimurunya tunahitaji maji, katika eneo hili pengine tunahitaji soko, pengine katika eneo hili tunahitaji barabara nzuri. Kwa hivyo wewe unawasilisha masuala hayo kwa bunge la kaunti.
Siwezi sema kukuja kwangu. Jina mzuri ya kusema ni mimi mwenyewe nitaenda kwa raia. Kwa sababu kunacho kipengele cha public participation ambayo haijakuwa ikitumiwa mzuri.
Unajipeleka pale.
So public participation ambayo iko kwa constitution ni kila raia ako na jukumu. Na hapo ndipo hata raia wanasahau kuwa wako na jukumu ya kupendekeza miradi ambayo wanahitaji. Na haya tunafanya na barazas, forums na mikakati mingi ambayo nitawaita na ndo tunaongea. The other thing ni kuimplement laws ambazo zina suit mwananchi wa kawaida. Laws kulingana na budget ya county, kwa sababu kunazo budgets zenye zinapitishwa ndiposa zikuwe ndizo policies na laws zenye zitagovern hiyo ward ama the whole constituency. So hayo ndio mambo ambayo MCA nikiwa mtarajia nitakuwa ninafanya. Lakini yangu si kuwa na fedha na ati ni mimi ninaitumia. Ni kuhakikisha ile fedha ambayo governor akiwa ndio kama CEO wa county ako nazo zina devolviwa to the ward.
Na zinatumika kwa miradi ile ambayo wananchi wanataka.
Na kuhakikisha lazima niwe na committee yangu ambayo ina reinforce na kuhakikisha pesa ambazo zimepewanwa zinafanya kazi. Na the same amount ya pesa ambayo imepeanwa imefanya kutimiza the project. Mara mingi, Maureen, tumeona pesa kama tukiona CDF na pesa zingine za county, darasa zinajengwa kwa mashule, na ukienda uambiwa huu mjengo umecost 500,000, surely unasema hii haiwezi kuwa ni 500,000. So kama mwakilishi MCA, one of the things nitahakikisha ni kuhakikisha pesa za raia zimetumika vilivyo. Kwa sababu hizi si pesa ziko kwa serikali. Ni fedha ambazo raia wao wenyewe wanalipa taxes. Na kama vile nilivyosema kipindi kingine kuwa Nkaimurunya ndio ward ambayo iko na soko ambayo inapeana fedha.
Kware.
Kware Village, ambayo ndio ile ambayo inachangia pakubwa kwa ushuru ya Kajiado County. So one of the things nitahakikisha nimefanya ni kuhakikisha hizi fedha ambazo hawa raia wanapeana to the county zinakolektiwa, zimewafanyia kazi.
Mimi si mkazi wa Rongai, Nkaimurunya ward, lakini naenda hapo Sana sana nikinunua vitu. Kwa hivyo wewe kama MCA mtarajiwa, mimi hili ni pendekezo langu. Sijui kama naweza kutoa pendekezo langu ingawaje mimi si mkazi wa hapo. Soko kukinyesha kunakuwa vibaya sana. Kwa hivyo uangalie hicho kitu kimoja cha kwanza utakapofika hapo, pendekezo la mtu ambaye hata hakai hapo.
Sana. Shelter. Na sio tu soko, pia vijana ambao wako na motorbikes kwa barabara, ninawaona wengi wananyeshewa kwa barabara. Nimekuwa nao kwa mkutano na one of the things walikuwa wananiambia, kwa sababu yangu sikuwaambia kenye nachotaka kufanya, ni wao waniambie. Kama vile nimesema mwakilishi lazima awakilishe matakwa ya wananchi.
Ya wananchi.
So ni kuwawekea shelters, wawache kunyeshewa kama saa hii.
Kwa hivyo ni wewe ukisema unataka shelters, unazungumza na county government, gavana anawasilisha pesa, unahakikisha kwa miradi imetimizwa
Yes. Na kwenda beyond.
na kwenda beyond.
Sio lazima ikuwe ni pesa ya county, Maureen. Unajua tuko na leaders ambao hawana vision. Na leader akiwa kiongozi ako na networking. That by networking ninaweza kuja kwa Maureen nimwambie Maureen nataka 100,000 changia. Ndiposa vijana waweze kupata shelter, motorbikes, waweze kufanya kazi. So yangu nitaenda an extra mile. Si kulingana na pesa ya county,
Bali pia wewe kutafuta njia zingine za kuhakikisha watu wako sawa.
ndivyo.
Kwako wewe, mbunge mtarajiwa West Mugirango, jukumu lako wewe kama mbunge, vile vile kwa watu ambao unawakilisha itakuwa ni gani?
Kikatiba, kwanza ni legislation, kutengeneza sheria for the national government, lakini pia kuna representation. Kwa hivyo katika ile hali ya legislation ya kutengeneza sheria, lazima ufikirie watu wale ambao wamekuchagua, kwa sababu hao ndio wanawakilisha. But pia nyinyi kama bunge kuu, you represent the entire country. Kwa hivyo si kwamba utatengeneza sheria tu za kwenu ama mahali nimetoka West Mugirango, lakini lazima pia uangalie the entire country. Lakini ukumbuke kwamba ulichaguliwa mahali, hao watu wamekutuma, you represent them, kwamba wanasikia sauti yao inasikika kupitia kwako wewe ambao umechaguliwa. Wakinichagua mimi, sauti yao itasikika kupitia kwangu mimi kama mbunge ambao nitakuwa nimechaguliwa. Tatu na ya muhimu ni mambo ya oversight. Oversight ni kwamba kuhakikisha kwamba yale mambo tumeweka kama policies zile tumepitisha ama policies ambazo zimetoka kwa executive government, sisi kama bunge ni kuhakikisha kwamba they are implemented kubenefit watu. Ukiangalia katiba, Article 6 ya katiba yetu ya Kenya imegawa and it's yale mambo ya ugatuzi, two levels of government. Kuna county government and national government. Sana sana Wakenya wamesahau kwamba kuna national government kwa sababu county government. Mara nyingi naona wakisema, "Oh, MCA hajafanya, governor hajafanya," but the member of parliament akona jukumu la kufanya, la kuhakikisha kwamba you harmonize. The two governments must work in harmony, kwa sababu hakuna mwananchi wa serikali kuu na mwananchi wa county.
Wa county, eh.
Sisi zote, mimi nikiwa mgonjwa nitaenda pale, hakuna dawa, tutasema hii dawa hii ni ya county nitatibiwa, sasa nataka ya national government. Hakuna ile. Mwananchi ni mwananchi. The two levels of government, serikali hizi mbili ni kusaidia katika ile hali ya kufikishia watu ile mambo rahisi, serikali kuwe rahisi, pesa na mahali ifikie watu kwa urahisi, shida zao zitatuliwe. Kama mko na bunge ya kwenu kama county, basi hiyo county iwe inajadilia mambo ya kwenu. Every area has its own unique challenges, but national government has an obligation. Si kwamba hatuna kazi, tuna kazi ya work in harmony. Kama hizi serikali mbili, kama mimi nitakuwa nimechaguliwa, in working in harmony with the county government and the county executive, county assembly, harmonizing the two so that we don't waste resources. Pesa zisikuwe zinapotea. Sana sana saa hizi naona watu wamechanganyikiwa. Ukiuliza mbunge barabara hii haijatengenezwa, nakwambia hiyo si yangu, ni ya nani? Uliza governor. Ukifika kwa governor mule nakwambia hii si yangu, niulize nani?
National government.
National government. Mwananchi amechanganyikiwa sasa, hajui gani ya national government, gani ya county. Hao wote ni viongozi. Article 6 ya katiba yetu ya Kenya imesema the two governments must work in harmony on consultation. Kumaanisha kama kuna barabara inatengenezwa, the two governments need to consult.
County na national.
Yes, hakuna shida ile serikali ya county na serikali kuu kuja ni partnership. If the county government has put in So much money kufanya barabara fulani. National government was to put in so much. There's no problem the two governments coming in jointly doing the kwa sababu wanafanya kazi ya wananchi, si kazi yao binafsi. So hiyo ni kitu moja ambacho sana sana ningependa sana kufanya. Vile mwenzangu amesema hapa, serikali may not, if it's money unangoja zile pesa za kugawa zifike kwenu, may not be enough kufanya vile ambavyo unataka kufanya. You must properly network. Lazima ufikirie njia tofauti ya kupata mali na kusaidia watu wale ambao wamekuchagua to grow.
Na si lazima zile zimetoka kwa county.
Si lazima zimetoka kwa county or even the national government, kwa sababu mtakuwa umepewa fedha fulani, but it may not be enough. Kama kazi yenu ni kugawa tu kama hesabu, basi hamuhitajiki, kwa sababu hata we Maureen nikwambia kuna milioni 10 hapa, watu ni 50. Shida ni moja, kama huna njia basi piga milioni 10 divide by 50, kila sehemu waipatie pesa yao ifanye kazi yao. Lakini you must be a leader capable ya kuangalia kwamba what do we do, hizi pesa tuko nazo zitusaidie kuendelea mbele. Mimi Maureen husema hivi mara nyingi, viongozi wetu wangekuwa kawa na biashara. Maureen, leo nikupa 100,000, nikwambia sikupi pesa zingine, ni loan utanirudishia. Fanya biashara baada ya mwaka mmoja, utapiga the best option. Nitafanya nini hizi pesa zisipotee, kisha nirudishie mwenyewe na nisitoke kwa biashara. Kama serikali yetu na viongozi wetu wote wangefikiria vivyo hivyo, basi hatungekuwa na shida ya kusema kuna shida fulani, kwa sababu ungekuwa kama kwa mfano serikali yetu ya Kenya imepata so many billions, we will ensure that tumetengeneza environment for more investors kuingia so that we get more money as a nation.
Kwa ufupi, manake muda karibu unaisha. Kwa wakati ule kulikuwa kwa president anapeana ile address, national address, alafu kuna kiongozi ambaye alitolewa. Kwa hivyo inamaanisha hata kuwa bungeni kwa muda fulani. Je, hiyo inamaanisha nini kwa watu wale ambao anawawakilisha? Kwa sababu yeye hata kuwa bungeni kwa muda fulani.
Kwa muda wa miezi 6 nadhani ni mbunge wa sehemu ya kutoka Siaya ambaye alitolewa nje na zile standing order 111. Nadhani it's unfortunate kwa wale watu ambao ana represent, kwa sababu sauti yao itasikika kwa huu muda wote watakuwa pale, lakini alitolewa kisheria vile sheria walikuwa wamepitisha. Kuna standing orders za bunge zile ambazo zimesema iwapo umekataa kusikia directions za speaker, basi ana uhuru kwa kususpend, na inamaanisha kwamba hutakuwa representing watu wako for that period. Lakini hii itakuwa ni mambo ya ndani ya bunge, haimaanishi kwamba hana kazi ya kufanya kama mbunge.
Lakini wananchi wale ambao wanawakilishwa wataathirika vipi katika muda huu wa miezi 6?
Sasa kwa muda wa miezi 6 ni kwamba yeye hawataweza kupata sauti yao ikisikika kupitia kwa mbunge wao. Hivyo that is a setback kwao. Kwa sababu kuna mambo ambayo angeuliza ama perhaps angekuwa anatumwa kwamba uliza hii kwa niaba ya watu wetu, hatakuwa pale. Amezuiwa kisheria kufika pale na kuuliza. Kwa hivyo that is one disadvantage to them.
Kwa hivyo kwa miezi 6 pengine masuala ya maendeleo, pengine kama ni mambo wanataka kufanya katika kaunti yao ni kama ambaye yata
Yes. Lakini nimesisitiza kwamba ni ndani ya bunge, lakini nje ya bunge bado ni mbunge na ana uwezo wa kufanya kazi zingine kando na ile kazi zingefanyika ndani ya bunge.
ndani, Bado ni mbunge Lakini hoja za wananchi tu ndio hawezi kuwasilisha pale.
Hawezi fika pale, hata kuwa memba wa ile inaitwa kamati yoyote ile ya bunge. Kwa hivyo hata kuwa sauti za wananchi wale wamemchagua hazitasikika for that period, kwa huo muda wote. Lakini kazi zingine kama mbunge, kwa admin za CDF, kuona watu wake na kupata hiyo zote ataweza kufanya.
Kwa kaunti yake. Haya, muda wetu umeisha, naonekana muda umekuwa mfupi sana. Nitasema asanteni sana kwa kufika studio na kila laheri mwaka ujao. Najua kwa watu wa Nkaimurunya wamekusikia sana Wangare, na Bwana Anyoka pia kutoka maeneo ya West Mugirango. Shukran sana kwa kufika studioni.
Asante.
Asante.